Nimekuwa ofisi yangu haiko tena pale Treasury Square, nimekuwa ofisi yangu naziweka katika hospitali zetu zote. Lazima, hamna mambo ya hivi wala hivi, ni lazima watu wa Mombasa watapata huduma ya afya ambao kwamba wenye kustahiki. Yale nataka kutangaza leo, sijaitangaza hii sauti yangu ya kwanza, na nilikuwa nataka kuhakikisha ya kuwa nishaseti kila kitu. Kuanzia Coast General, hospitali ya Likoni, hospitali ya Utange, Port Reitz, Chuda District Hospital, hospitali zetu zote za level 4 na level 5. Mgonjwa akifika pale, kwanza kabla daktari hajaanza kumtibu ataulizwa, je, uko na SHA? Na kama unayo, kama imelipiwa ama haijalipiwa. Serikali yenu ya kaunti ya Mombasa iwalipie SHA muweze kupata matibabu bila ya kuwa na mambo ya bili. Ukifika hospitali level 2 na level 3, kwa lugha ya Kiswahili ni zile hospitali ndogo, hata ile tunaojenga Mjambere itakuwa ni level 3. Bora uwe umekuwa registered na SHA kwanza, hizo hospitali zote ni bure. Hospitali ya level 4 na level 5, naregelea, hospitali ya Coast General, hospitali ya Utange, hospitali ya Likoni, hospitali ya Port Reitz na hospitali ya Chuda. Ukifika hospitali, swali la kwanza utaulizwa kabla kuona daktari, je, wewe una SHA? Kwa sababu wengine wameajiriwa wanalipiwa SHA. Kama una SHA na hujalipiwa, serikali yako ya kaunti itaanza kujua, na narejelea tena, sije nikaletewa watu kutoka Kenya nzima. Tutaanza kuulizana, je, wewe ni mwana Mombasa? Na nikisema mwana Mombasa haimaanishi dini yako, rangi yako wala kabila yako. Inamaanisha je, wewe ni mtu wa Mombasa, unafanya Mombasa, unaishi Mombasa ama jambo lolote jengine, bila ya kujali mambo ya rangi, dini wala kabila. Ukiwa ni wana Mombasa tunakulipia, na hiyo inaanza leo. Tayari pesa nishapeleka katika hizo hospitali. Watu wakienda hospitali hatutaki kusikia ya kuwa mabili ni makubwa, wameweza kushindwa. Wacha wengine waliniona mimi ni chizi ya kuwa naisukuma SHA. Sasa muona faida yake, sio? Sijui kama mwaiona. Wengine walituona sisi ni machizi ya kuwa naisukuma SHA, watu wakaniona ya kuwa mimi nikasema nitaibeba bendera wakati ni nzito, kwa sababu upepo ukija itakuwa si bendera tena, itakuwa ni ile ambayo kwamba iko juu ya mashua, tunaelekea tu vile vile. Tumefahamikiana, sio? Pia tumetangaza tutaweza kuongeza madaktari na manasi katika hospitali zetu zote. Nimetangaza hiyo, na karibuni tutaweza kuhakikisha ya kuwa manasi na madaktari hospitali zetu zote. Lakini nakubaliana na dadangu Zamzam, na mimi wala sifichi, kwa sababu wafanyakazi wa serikali ya kaunti ya Mombasa wanalipwa mshahara kabla hata president wa Kenya. Na kama nimekwenda mbio kuhakikisha mulipwe mshahara kabla hata rais wa Kenya kulipwa mshahara, mfanyikazi wa kaunti amelipwa, hakuna sababu kwa nini tusiweze kuwahudumikia watu wa Mombasa. Kwa hivyo mimi naajiri madaktari zaidi, naajiri manasi zaidi, na tutaenda kwa mpango wa kidijitali. Nikimaliza mpango wote huo, kisha nije kusikia ya kwa kuna mtu amemfanyia mzazi mwenyewe ana uchungu, kisha ukifika pale uanze kumletea na presha zako kwa sababu uliteta na bwanako huko nyumbani ama na bibi yako. Daktari, manasi, we will not allow it. Kama wengine walienda nyumbani kwa sababu ya kujifanya ni wajuaji, na nyinyi pia mutaenda.